We shall be paying for school fees.
Wito wa umoja wa jamii ya Mijikenda ukanda wa Pwani unaendelea kupewa kipaumbele huku viongozi wakiwataka wanajamii kushirikiana kitamaduni na kiuchumi. Kampeni za kutimiza umoja huu zinaendelea kushika kasi huku watu wa hadhi ya juu, wazee wa kaya, wasomi, viongozi wa dini, kina mama pamoja na vijana wakiwa mstari wa mbele, huku viongozi kama hayati Ronald Ngala wakikumbukwa. Tobias Chanji anaarifu.
Kamati inayoshirikisha jamii tisa za Mijikenda pamoja na familia ya hayati Ronald Ngala tayari imezuru maeneo ya kumbukumbu itakayofanyika Ijumaa juma hili.
Ni shughuli ambayo tunaikaribisha kwa moyo moja na tunaelewa Wamijikenda wakizungumziwa mambo ya umoja inamaanisha nini.
Sisi kama Wamijikenda ambao tuko na kabila zetu 9, kwa muda mrefu tumeweza kuzungumza na sauti tofauti tofauti.
Eneo la Vishakani lina kumbukumbu nzito, kwani ndiko kuliko na kaburi la hayati Ronald Ngala anayetambulika kama baba wa majimbo na vilevile kiongozi wa kitaifa enzi za rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta.
Tufunge vishutu vyetu, tuvae mahando yetu. Wazee tuvae nguo zetu zile za kitamaduni za Kimijikenda. Usije hivi tu, uje umevalia kabisa nguo za Kimijikenda.
Muda mrefu vijana tumekuwa tumeachwa nyuma, lakini tukae tukitambua kwamba wazee wa kaya wakishaondoka, sisi vijana ndo tutakuwa wazee wa kaya.
Ni sherehe ambayo wanasema kwamba kando na kuwatambua na kuwakumbuka wale viongozi wa awali, ni sherehe pia ambayo itatangaza umoja wa Mijikenda katika ukanda wa Pwani. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Asante sana Tobias Chanji. Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko.